Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa VOP Online TV, niukaribishe tena katika matangazo yetu kwa siku ya leo, ambapo tupo katika viwanja vya New Amaan Complex, na leo hii kunafanyika mashindano makubwa ya Qur'ani kitaifa, yani ya Afrika Mashariki, ambayo yanafanyika katika viwanja hivi. Mgeni rasmi katika mashindano haya leo hii ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye anakuunganisha na matangazo haya. Langu jina ni Muzna Taji, nyuma ya kamera ni Maua Mwalimu. Twende sambamba kuhakikisha kwamba tunakusanyia yale maoni yote kutoka kwa wananchi mbalimbali juu ya jambo hili la mashindani matukufu ya Qur'ani Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza kufanyika ndani ya Zanzibar. Asante na karibu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali za kazi?
Salama mzuri, alhamdulillah. Watazamaji wa VOP TV sasa hivi wana hamu sana kufahamu ni nani ambaye yupo katika kamera hizi za VOP TV kwa muda huu.
Ni Bishara Abdallah Nasoro, mkazi wa Kimara, Wafuoni Kimara, Zanzibar.
Mama Bishara, upo hapa kwa ajili ya lengo gani?
Niko hapa kwa ajili ya kushiriki katika mashindano ya Qur'ani.
Kushiriki kwa namna gani? Maana tunaona kuna watu wameshiriki kwa upande wa kusoma, lakini pia kuna watu wameshiriki juu ya mambo mengine. Tungependa kufahamu labda kiupande wako umeshiriki kivipi?
Sie ni wapenzi wasikilizaji na watizamaji. Yaani limetuingia ndani ya nafsi yetu.
Naam, mama yetu Bishara, tunaona kwamba mashindano haya ya Qur'ani kwa Afrika Mashariki ni mara ya kwanza kufanyika Zanzibar. Jambo hili kiupande wako umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri sana, yani nimelipokea kwa furaha na vicheko, na ndo nikaacha yangu yote nikalifuata hapa mwanangu.
Unahisi ni kitu gani ambacho kiupande wetu kama Wazanzibari ama kiupande wako utakuwa unajivunia kupitia haya mashindano?
Mashindani haya ninajivunia kwa mara hii, ndo mara ya kwanza kufanyika hapa kwetu sie Zanzibar, na ameshirikishwa nchi mbalimbali, na sie watoto wetu hapa vizazi vyetu pia vinashiriki. Yaani tumepokea wageni kutoka nchi mbalimbali, ndio furaha yetu zaidi.
Haya, kuna maoni gani labda kwa upande wa vijana ama Wazanzibari kwa ujumla juu ya suala hili?
Kwa upande wa vijana na sie wazee, tujitahidi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, tukihifadhi, na Mwenyezi Mungu atujalie tupite njia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani iwe hili jambo sio mara ya kwanza, iwe hii ni mwanzo kwa kuanza, lakini inshallah khairi tutafurahi zaidi kama linadumu. Hata kama litafanywa kwa kila miezi 6, litafanywa mara moja, basi tutafurahi sana. Na tunawaasa vijana wetu, tunawaasa watoto wetu, tunawaasa ndugu zetu. Saa hizi umati mkubwa, watoto wetu wakubwa saa hizi tunafikiria, maana tunaumia machango watoto walivyojitoa katika mambo yetu ya kidini wakajitia katika mambo ya kitahuti, mambo ya unga, mambo ya nini ya nini. Tunaumia wazazi. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu twamuomba rais yetu hili kalisimamia na haya mambo haya Mwenyezi Mungu ayasimamie yote, atuondoshee.
Basi tukushukuru sana.
Haya, inshallah mama yangu, kazi njema.
Haya, asante.
Ramadhani.
Na mtazamaji wa VOP TV online, na bado tunaendelea kukusanya maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na tukio hili adhimu la kufanyika kwa mashindano matukufu ya Qur'ani kwa upande huu wa nchi ya Zanzibar. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani na umetokea sehemu gani na kipi ambacho kimekufikisha hapa leo hii?
Kwa majina naitwa Naila Hamisi Mrisho, nimetokea Amani. Kilichonipendeza hapa kwa siku ya leo kwa kuja kuungana na wenzetu nchi mbalimbali kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani.
Umetoka maeneo ya Amani na umekuja hapa Bibie Naila. Jambo hili ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu hii ya Zanzibar kufanyika kitaifa kwa mashindano haya ya Qur'ani. Jambo hili kiupande wako umelipokeaje?
Nimelipokea kwa furaha kwa sababu tunaunganisha umoja kutoka nchi moja na kwenda nchi nyingine.
Una maoni gani kwa vijana wenzako ama jamii kwa ujumla juu ya kukihifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani?
Na washauri kama anavyowashauri vijana wengine Wasiache Qur'ani na pia tuzidishe bidii.
Sawa, una maoni gani ama una wito gani kwa serikali katika kuliendeleza hili jambo?
Kwa serikali yani viongezwe vyuo, halafu kuwe na kama ile kipindi cha mwezi 25 kila chuo au kila wilaya kuwepo na mashindano ili kwa wazoefu.
Haya, shukran sana.
Asante.
Haya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah, watazamaji wa VOP TV wanataka kufahamu ni nani ambaye anazungumza na VOP TV kwa muda huu.
Anazungumza na Sharif Daniel Robert kutoka Chuini. Naam.
Sharifu, umetoka Chuini, upo hapa kwa ajili ya kitu gani?
Nimekuja hapa kiufupi kuja kuitikia wito wa kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kama mimi ni muumini, ninakipenda kitabu changu kama navyompenda Mwenyezi Mungu na kitabu chake pia nimekipenda. Kwa hiyo nimekuja hapa lenge kusikiliza wale Waislamu wenzangu wamehifadhi nini katika vifua vyao, ili na mimi nikirudi nyumbani nipate shauku ya kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kupata kuhifadhi Al-Qur'ani Al-Karim, na mimi mwaka ujao ili nije kushindana na mie kama wenzangu nilivyowaona.
Insha Allah.
Ndio.
Sharifu, jambo hili la mashindano ya Qur'ani kwa Afrika Mashariki nzima ni kwa mara ya kwanza linafanyika hapa Zanzibar.
Ndio.
Kiupande wako umelipokeaje hili jambo?
Kiufupi nimelipokea kwa moyo mmoja. Kama nimetakiwa nitoe asilimia, natoa 100% bila kupungua hata 1%. Nimelipokea vizuri na naomba Mwenyezi Mungu ajalie rais wetu mwaka unaofuata aandae tena mashindano kama haya yatahusiana nchi karibu ya 15 kiufupi. Mwenyezi Mungu amjalie yule rais wetu. Naam.
Shukrani sana. Tunaona kwamba mashindano ya Qur'ani mbalimbali yanafanyika katika maeneo tofauti na washiriki ni tofauti kama ilivyo hapa leo. Unatarajia kitu gani kwa upande wa vijana wa Zanzibar katika haya mashindano?
Mie natarajia Mwenyezi Mungu atawaongoa vizuri kama alivyo kadiria. Kile walichokihifadhi kutoka kwa walimu zao ndio walichokuja kukiwasilisha hapo leo. Kwa hiyo yale yote matunda sasa yataonekana leo kama kweli wamekihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu au walikuwa wanafanya mchezo. Majibu tutayaona leo. Na mimi hasa ili moyo wangu upate kutulia kabisa, yule Mzanzibari ndo atokee nambari moja kabisa kuliko sie kuandaa mashindano alafu mtu anatoka mbali kwa sie vibaya, lakini ilikuwa ile hamu yangu hasa kuchukua Mzanzibari mwenzetu dadangu.
Tukushukuru sana.
Ndiyo, inshallah.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Mundhir Ali Muhammad.
Mundhir, unakaa wapi?
Kueleza
Unakaa Welezo. Umekuja hapa kufanya nini?
kuangalia mashindano na mimi nipate kuwa kama wao.
Mashallah. Mundhir, umehifadhi juzuu ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi kwa sasa hivi siko kuhifadhi, niko hivi hivi, na nikimaliza niko juzuu ya 4, na nikimaliza hiyo juzuu ya 4 naingia katika juzuu ya 5 na napelekwa kuhifadhi hizo juzuu.
Mashallah, unatarajia nini katika kushiriki kwenye mashindano kama haya Zanzibar nzima?
Natarajia kushinda.
Tarajia kushinda. Unawapa maoni gani watoto wenzio ambao hawataki kwenda madrasa, hawataki kuisoma Qur'ani wakashiriki kwenye haya mambo?
Ni lazima kwa sababu hii ni Ramadhani, watapokwenda madrasa na kuisoma Qur'ani watapata thawabu kubwa na kuingizwa kwenye pepo ya Firdaus.
Mashallah. Mtazamaji, huyo ni kijana Mundhir ama mtoto Mundhir kutoka maeneo ya Welezo, na tunazungumza naye kuhusiana na mashindano haya ya Qur'an. Mundhir, Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wetu wa Zanzibar, unamjua? Unamjua eh? Huyu ndo ambaye ameandaa hichi kitu mpaka sasa hivi ukaona uwanja wa Amani umejaa. Una neno gani kwake katika kufanya jambo hili kubwa adhimu ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu?
Ni kumsihi na kumsifu. Kumsifu kwa kazi njema aliyoifanya, na mimi ili nipate kujua yale mashindano na mimi pia nihifadhi kama vile.
Mashallah, barakallah.
Asante.
Hai, shukran. Na mtazamaji wa VOP TV, tunaendelea kukusanya maoni mbalimbali kama nilivyokuambia kutoka kwa wananchi kuhusiana na mashindano haya ya Qur'ani ambayo yanafanyika katika viwanja hivi vya Amani. Na pembeni yangu nipo na babangu hapa, atajitambulisha ni nani tuweze kumfahamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mimi naitwa Halfani Ali Abdi, natokea hapa hapa Zanzibar Nyerere.
Upo hapa kwa ajili ya jambo gani baba?
Hapa mimi nimekuja kusikiliza mashindano ya Qurani ambayo yanafanyika katika uwanja huu wa Amani leo, ambao ni mashindano makubwa sana, ambao kila mmoja kwa kweli kwa jambo hili amefurahia sana. Ni jambo ambalo zuri tu.
Kiupande wako jambo hili umelipokeaje? Kwa sababu haya ni mashindano ya Qur'ani kwa Afrika Mashariki nzima, lakini mara ya kwanza yamefanyika katika viwanja vya Amani vilivyopo ndani ya nchi ya Zanzibar. Kiupande wako kivipi umelipokea hili jambo?
Jambo hili nimelipokea kwa vizuri na inaonyesha kwamba hii yote ni jitihada ya Rais wetu Hussein Mwinyi. Tunamwombea Mungu amwezeshe ajenge kiwanja kingine kikubwa zaidi ya hichi, kwa sababu umma umekuja na mwingi ulikaa nje kutokana na hali ya eneo la kiwanja limekuwa ni dogo. Kwa sababu sisi Wazanzibari kama unavyojua ni watu wa Qur'ani na tunaipenda Qur'ani, na jambo zuri kabisa kama hili tunamwombea Mwenyezi Mungu amwezeshe aje ajenge hicho kiwanja kikubwa ili tuweze kunufaika na hali kama hii na faida yake ambayo Allah amemwezesha kuileta katika hali kama hii. Kwa kweli ni jambo zuri na kila mmoja, sio mimi tu, hata wengine wameshindwa kuja kutoka huo wanahisi kwamba nikija nitakaa nje kutokana na eneo kwamba ni fupi. Kwa hiyo kama litajengwa eneo kubwa, bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukaujaza uwanja wote ambao utakuwepo kwa ajili ya swala, kwa sababu ni jambo ambalo kila mmoja analifurahia.
Ukti, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani na umetoka wapi na upo hapa kwa ajili ya jambo gani?
Mie naitwa Fatma Mohamed Hamisi, mkazi wa Mtoni Kidatu, lakini kwa sasa napatikana maeneo ya Mwera. Nimekuja hapa kwa ajili ya mashindano ya Qur'an, matukufu ya Qur'an.
Ukti, jambo hili ni kwa mara ya kwanza linafanyika Zanzibar kwa ukubwa wa aina yake. Kiupande wako umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri na watu, sio peke yangu ninavyoonyesha, na watu kama wote wamelipokea vizuri. Maana watu kama wote wamefurika katika uwanja kama kwenye uwanja wa Amani wa siku ya leo wamefurika watu kama wote. Ndio kwanza mara ya kwanza, sijui mara ya pili itakuwaje.
Kwa nini ukalipokea kwa hamu na furaha na shauku kubwa namna hiyo hili jambo?
Nimelipokea kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni Muislamu na hichi ndio kitabu chetu. Kwa hiyo lazima nije kwa vile Muislamu na hichi kitabu kinanihusu, nimeamua nije katika mashindano ya Qur'an.
Sawa. Una wito gani kwa serikali hususan kwa rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi katika hili ambalo amelifanya la kuwakutanisha ama kukutanisha umma wa Kiislamu katika viwanja hivi vya Amani kwa kuangalia mashindano matukufu ya Qur'ani?
Mimi namwambia Rais Mwinyi kama mimi, haya mashindano yaendelee. Na kila akiendelea yawe ni mashindano ya mfano Afrika Mashariki. Mimi ndo yangu ni hayo tu.
Haya, shukran sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mnatokea madrasa gani watoto wazuri?
Tunatokea madrasa Swalihina iliyokuwepo Magomeni kwa Zanzibar. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia mashindano ya Qur'ani ili na sisi tuje ifundishe na sisi tuje soma. Tunamshukuru Dr. Mwinyi kwa sababu anaitangaza nchi yetu kimataifa kwa mambo ya heri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa na?
Hasina Hamudi Hamisi Saidi.
Unatokea?
Natokea Matarumbeta mjini.
Unatokea Matarumbeta. Upo hapa kwa ajili ya jambo gani?
Kuja kusikiliza Qur'an na kujionea live, kwa sababu kila siku naona kwenye TV.
Haya. Jambo hili la mashindano ya Qur'ani makubwa ya Afrika Mashariki nzima ni mara ya kwanza kufanyika kwa nchi yetu hii ya Zanzibar. Umelipokeaje jambo hili?
Nimelipokea vizuri kwa sababu katika nchi yetu ya Zanzibar halijawahi kufanyika jambo kama hili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani? Unatokea wapi na upo hapa kwa ajili ya jambo gani leo hii?
Naitwa Mulkhair Taimur Rashid, natokea Fuoni Wandani. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mashindano ya Qur'an.
Haya, mashindano haya kwa mara ya kwanza kufanyika Zanzibar ni leo hii. Jambo hili umelipokeaje kwa upande wako?
Kwangu mimi nimelipokea vizuri tu kwa sababu ndo anza mara yetu ya kwanza kufanyika mashindano hapa Zanzibar.
Una neno gani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ameileta hii fursa ya kufanyika kwa mashindano haya katika nchi yetu?
Mimi namwombea Mungu amzidishie uhai na uzima ili atuletee na mambo mengine mazuri.
Haya, shukran sana.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Fatuma Makame Fumu. Naomba kutoa shukrani zangu Mwenyezi Mungu atujalie kwa uwezo wa Allah kama tulivyofanya mara hii mashindano, atupe nguvu za asha. Tunamwombea heri Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, kisha tunampa pole kwa msiba uliomfika. Tunatakia heri wanafunzi wetu wote walioshiriki katika mashindano. Mwenyezi Mungu ajalie awape nguvu za afya na mwakani washindane tena kwa baraka zake Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakia heri, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, Mwenyezi Mungu awape fahamu za heri. Malize Ramadhani yetu kwa salama na amani na baraka, tujalie na wenye kuumwa Mwenyezi Mungu awape wepesi wapoe, na walokufa Allah Mwenyezi Mungu awasame awarehemu kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na nyinyi pia tunakutakieni kazi njema.
Haya, asante sana mama.
Haya, asante.
Haya, shukran. Kuna mengi ambayo umeyafahamu kupitia maoni mbalimbali ambayo yametolewa na wananchi kuhusiana na swala hili la mashindano ya Qur'ani kwa Afrika Mashariki nzima kufanyika kwa upande huu wa Zanzibar. Naamini kuna ibra tofauti ambazo umejipatia. Na ikusihi wewe mtazamaji pamoja na Mzanzibari kwa ujumla, Muislam mwenzangu, kuhakikisha kwamba tunakisoma vizuri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'ani, na kukihifadhi ili fursa zitakapokuja za mashindano kama haya tuweze kushiriki na kuwa namba moja katika kuitangaza nchi yetu ya Zanzibar katika masuala haya ya dini. Mimi ni Muznat Haji ambaye nilikuwa na kuendeshea matangazo haya kwa siku ya leo, lakini nikiwa sambamba na kameramani wangu dada yangu Maua Mwalimu. Tukushukuru, ahlan wa sahlan wa marhaba wa taib khair. Asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.